Wanafanya kazi. Hostels iko, vijana wanafanya kazi. Housing iko, vijana wanafanya kazi. Kwa sababu tulisema wakati tunapanga Kenya, lazima tupange hawa vijana na ajira jameni. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Na ndio mimi nawaambia Wakenya, nikisimama hapa Busia, Kenya hii tunabadilisha. Na Kenya hii tunabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hatutaki fitina, hatutaki ubaguzi, hatutaki chuki, hatutaki ukabila. Tunataka umoja ya Wakenya ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ama mnasemaje watu wa Busia? Kuna viongozi wametuzoea na ufala, wametuzoea na ukabila, hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, ni matusi na fitina, ni vitimbi na sarakasi, ni ubaguzi na ukabila. Sisi tunawaambia hatuwezi kuwakubali mturudishe nyuma. Tunasonga mbele kwa umoja, tupange maendeleo ya Kenya, tuweke stima, tujenge barabara, tujenge masoko, watoto wetu wasome, tuweke ile inaitwa universal health coverage. Kenya isonge mbele to the first world. Ama mnasemaje ndugu zangu watu wa Busia? Munasema tuungane ama tutengane? Busia, mimi nasema munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni nione wale wanasema tuungane. Si ndio bwana? Wacha mimi niwaeleze. Hii miradi ya maendeleo mnaona Busia leo. Mumewahi kuona siku ingine? Barabara nyingi inajengwa, mumewahi kuona siku ingine? County aggregation na special economic zone mumeona siku ingine? Munasema tuendelee na kazi ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi. Ndio tupange ajira ya hawa vijana na tuweke umoja ya Wakenya. Ndio mimi nilisema hatutaki siasa ya ubaguzi tena. Hatutaki siasa ya ukabila tena. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based. Tumeleta UDA na Kenya Kwanza, tukasema tuungane na ODM. Tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya. Ndio tuondoe ukabila, ndio tuondoe ubaguzi, ndio tuondoe chuki. Kenya iungane iwe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Busia mnasema tuungane ama tutengane jameni? Busia mnasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane. Busia tuungane. Tuendelee pamoja. Tuendelee pamoja. Mimi nataka niwaambie viongozi wote wa Kenya. Nataka kuambia kila kiongozi, hawa wa Kenya ni watu wako na akili. Watatupima sisi kama viongozi kwa mipango na miradi ya maendeleo. Hawa wananchi wanataka kujua nani yako na maono, wanataka kujua nani yako na mpango, wanataka kujua nani yako na agenda, wanataka kujua nani yako na sera ya kupanga mambo yao, watoto wao wapate ajira, tupange stima ifike kwa manyumba yao, matibabu iwafikie kila Mkenya, watoto wao wasome, Kenya isonge mbele. Hawa wananchi hawana haja na fitina. Hawa wananchi hawana haja na ukabila, hawana haja na chuki. Wanataka tuungane. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Therefore, I am telling leaders in Kenya, the yardstick of Kenyan leadership has been raised by the people of Kenya. Those who measure on insults, those who measure on tribalism, those who measure on nonsense, I want to tell them chuma chao kimotoni. Hawa wananchi wako na akili. Ni kweli ama si kweli? Kwani mimi nataka niwaulize nyinyi wananchi wa Busia, mtachagua mtu mwenye hana akili? Mtachagua mtu mwenye hana sera? Mtachagua mtu mwenye hana mpango? Mtachagua mtu mwenye hana agenda? Mtachagua mtu mwenye hana akili? Mimi nikawauliza, wacha niwaulize wale majamaa wale wanajifanya wanashindana na sisi, si mumewasikiza? Mambo yao ni matatu: Kasongo, Must go one term. Mimi nakuuliza wewe, hiyo mambo matatu wamesema inaweza kujenga barabara? Wako na mpango ya stima? Wako na mpango ya ajira ya vijana? Wako na mpango ya maendeleo? Ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana. Ama mmesikia wako nayo? Wako nayo kweli? Ati ajenda? Ati ajenda? Ati mpango? Ati sera? Hata akili? Sasa hiyo watu tutawamalizana asubuhi na mapema bwana. Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema niungane na Otuoma, niungane na wabunge wote, tushirikiane, tutengeneze Busia. Wangapi wanasema tutengeneze Busia jameni? Kwa hivyo nyinyi wananchi wa Busia mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam ya Busia, nione tutam, tutam, tutam. Busia harambee! Harambee! Ati mnasemaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambia tutam? Ati mumesema tutam? Bas, wacha niseme hapa, nimefurahi kufika Busia. Na mimi nitarudi hapa Wednesday. Mimi nakuja hapa Wednesday kuanzisha barabara ya kutoka Matayos kwenda Nangina. Mimi narudi hapa Wednesday vile vile, kwa sababu niliwaambia watu wa Busia vile ninajenga ile stadium kubwa Nairobi inaitwa Talanta, pia nakuja kujenga stadium kubwa hapa Busia. Busia hoye! Mimi tumewapatia shilingi milioni 900 ya kujenga stadium ya kimataifa hapa Busia, na mimi nakuja kuianzisha Wednesday.